Je, unafahamu kuwa kisiwa cha mojawapo ya kisiwa kwenye Ziwa Victoria wanawake hawaruhusiwi kubeba ujauzito wala kujifungua wakiwa huko? Hiki ni kisiwa cha Kunene kilichopo katika kata ya Bwilo wilayani Ukerewe mkoani Mwanza, ambapo licha ya kuwa na muingiliano wa watu wenye mila tofauti na tamaduni tofauti, imeendelea kulinda na kuendeleza tamaduni hiyo, ambapo sambamba na kuwepo kwa wimbi la vijana wanaolewa kisiwani humo na kuvunja miiko hiyo, hali inayosadikika kutishia kutoweka kwa samaki. Innocent Alois amesafiri hadi kisiwani huko na anatujuza zaidi.
Safari ya boti la kienyeji juu ya uso wa maji ya Ziwa Victoria ilituchukua takribani dakika 225 kutia nanga kisiwani. Ni kisiwani Kunene, hali ya hewa na mandhari iliyopambwa kwa majabali ya mawe ni kivutio tosha kwa mgeni.
Kuna wanyama mbalimbali ambao wanapatikana katika eneo hili. Ukiangalia mawe yalivyopangana, unaweza ukavutiwa sana kuangalia katika eneo. Pia sangara wanapatikana
Dickson Andrea ndiye mwenyekiti wa kisiwa hapa.
tangu mwaka 1986 watu ndo wakaijua kisiwa cha Kunene. Kilikuwa ni vichaka,
Kwa sasa ni kisiwa cha wavuvi. Idadi ya watu imeongezeka.
na katika kisiwa hiki tuko takribani watu zaidi ya watu 800 ambao ni wakuja na kuondoka. Na watu ambao walikuja kuanza maisha hapa ni watu wa kutoka Bwilo, ni sehemu yao ya mitambiko, na kila mwaka wanakuja kufanya mitambiko yao hapa.
Licha ya mwingiliano wa watu, zipo baadhi ya mila zinaendelea kulindwa.
Masharti hapa, maana hiki kisiwa cha hapa, kisiwa hiki cha Kunene walikuwa nasema kuna mizimu. Vile kujifungua hapa mwanamke aweza akajifungulia hapa, kuna mizimu, mwanamke akijifungua anapata matatizo. Ndio maana tujifungulie hapo. Ukibeba mimba ikifikisha miezi 8 unatoka unaenda nyumbani, unaenda unajifungua. Mtoto akifikisha miezi 3 unarudi nyumbani.
Kuna mila nyingine ambayo ilikuwa inazuiliwa kwa kunani kufanya mapenzi nje nje, labda kwenye mawe, kwenye mapango ovyo ovyo, unaona. Lakini sasa hiyo ni kama vile hawaizingatii na imeshashamiri sana mtu kufanya mapenzi popote pale anapojisikia.
Ni katika wakati ambao wimbi la walimbwende likiongezeka kisiwani kwa biashara isiyo na mtaji.
Ila kazi zetu za huko asilimia nyingi ya wadada ni udangaji.
Haya mambo bwana. Swali la kujiuliza hapa ni endapo hasi na chanya pasi na zana, je, au kisiwa watakihama?
Swala la watoto wadogo kwenda kwenye visiwa, wanakiuka kwanza maadili na wanakwenda kuharibu miiko ya uvuvi.
Makubi Makubi ni mzee wa Kikerewe.
Sisi kama wazee tunaliona halikubaliki. Ni vyema viongozi wa serikali wawatimue samaki. Kadri wanavyoharibu hivi ndivyo na samaki wanaendelea kuadimika. Kama samaki wataisha, wilaya ya Ukerewe tutaenda wapi?
Hiki ndicho kisiwa cha Kunene kinacholinda mila zinazotingishwa na wimbi la vijana walowezi. Innocent Alois, Azam News, Mwanza.